Mtazamaji, uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambao ulianza kwa njia ambayo ilikuwa ni ya amani na utulivu, sasa umegeuzwa kuwa uwanja wa vita, fujo, ghasia na maofisa wa polisi kufyatua marisasi kiholelaholela ili kuwadhibiti hawa wapigaji kura kutoka kule Ol Kalou ambao wanaendelea kukita kambi kwenye vituo vya kupiga kura ili kuzilinda hizi kura zao. Mbona ghafla serikali imeanza kuzua fujo, imeanza kuleta ghasia, imeanza kutupa tear gas kwa wananchi ambao wako na amani? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kindani vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, huku wale wale wanaume ambao wamejifunika nyuso zao ama armed men ambao wamejifunika nyuso zao wakiendelea kutake over baadhi ya polling station kule Ol Kalou, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa kule upande wa Ol Kalou hakuna amani tena. It is not safe anymore kwa mtu yoyote ambaye ako kwenye kituo cha kupiga kura sasa hivi, kwa sababu wale goons ambao walikuwa wamejihami wamefunika nyuso zao ndio hao hao ambao wanashirikiana na maofisa wa polisi sasa hivi ku take over a polling station kwa nguvu. Wapigaji kura wa Ol Kalou sasa hivi wameanza kufurushwa, milango zimefungwa, goons wameingia huko ndani, wamejifungia huko na wale returning officers, na bado hata zoezi la upigaji kura halijaweza kutamatika. Kwani hawa goons mbona wanawafurusha wananchi? Ni nini ambacho wanataka kukifanya kule ndani kwenye hivi vituo vya upigaji kura? Watazamaji wangu, ilikuwa imekuwa predicted ama ilikuwa tu imetarajiwa ya kwamba hivi ndio itakuja kufanyika. Kuna fujo ambayo itakuja kutokea, na huwezi kuniambia kwamba hawa goons ambao wanafanya hivi yote ni goons ambao wanatoka kwenye upande wa United Opposition. Haiwezekani, kwa sababu hapa kuna maofisa wa polisi ambao wangedeal na wao. Ukiona maofisa wa polisi wananyamaza na wanashirikiana pamoja na hawa armed men ambao wamejifunika nyuso zao, basi inamaanisha wako kitu kimoja, wanajua kile ambacho kinaendelea. Leo ndio kila kitu kimejiweka waziwazi. Wale 1000 police ambao walitumwa hapa wa Ol Kalou walikuja kulinda uchaguzi ukuwe wa haki na usawa, ama walikuja kushirikiana na goons wakati wana create tension, wakati wanataka kuleta hali ya manipulation kwenye huu uchaguzi wa siku ya leo? Mbona goons wamejitokeza ghafla? Na unajua watazamaji wangu, kama sio uwepo wa our goons hapa Ol Kalou siku ya leo, hakungeweza kushuhudiwa ile tension ambayo iko hapa sasa hivi, hakungeweza kushuhudiwa fujo na ghasia. Unaona ni hawa goons ambao wameanza kufyatua marisasi, wakaanza kuwatupia wananchi tear gas. Hiyo yote ni kwa sababu wananchi wanalinda kura zao. Wananchi wamesema hawabanduki kwenye hivi vituo vya kupiga kura. Mbona wanafurushwa ili hali wanalinda kura zao? Na unajua kile ambacho wananchi wamekuwa wakifuatilia sana ni kuhusiana na haya magari ambayo yanaingia kwenye vituo vya kupiga kura sasa hivi kule Ol Kalou. Magari ni ya nini kwenye vituo vya kupiga kura? Kwa sababu hakuna gari lolote ambalo linastahili kuingia pale. Kila gari lipark nje. Katika video ambayo nimekuandalia hapo awali ni kwamba hata maofisa wa polisi wenyewe wakiingia pale na gari lao linakaguliwa na wananchi wenyewe, ndio wanalikagua. Hebu leteni bagi zenu, mmebeba nini na nini, ni nini kiko ndani ya hii gari? Sasa watazamaji wangu, sasa hivi goons ambao wamejihami ndio wameanza ku take over. Wanaingia kwenye vituo vya kupiga kura, wanafyatua marisasi, wanawafurusha wananchi na wao wanabaki pale. Uchaguzi kulingana na vile ambavyo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ilikuwa imesema ni kwamba uchaguzi utaisha mwendo wa saa 11, lakini unaona sasa hivi hata kabla ya masaa goons wameanza kutake over, maofisa wa polisi wameanza kutake over vituo vya kupiga kura, bado zoezi linaendelea. Hii ina maana ya kwamba kama wewe hujaweza kupiga kura sasa hivi na uko pale Ol Kalou, ujue kuna vituo ambavyo haviingiliki, sio vyote, lakini unaona vile vituo ambavyo ni ngome kubwa kule upande wa Ol Kalou ama vile vituo ambavyo viko na wapigaji kura wengi, ndio fujo na ghasia zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Nimekwambia watazamaji wangu ya kwamba sasa hivi Ol Kalou kumechafuka, yani it's a total shutdown. Ni vuta nikuvute kati ya maofisa wa polisi na wapigaji kura. Wapigaji kura wao wanataka kulinda kura zao, hawa maofisa wa polisi na wao nia yao ni nini? Mbona wana create hii tension yote? Mbona wanataka kuwatupia wananchi tear gas, wananchi ambao hawako na amani? Na unajua cha kustajabisha, hizi fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa siku ya leo zimeanzishwa tu na hawa maofisa wa polisi, zimeanzishwa na hawa armed men. Kuna zaidi ya Prado 4 ambazo ziko pale sasa hivi Ol Kalou, watazamaji wangu, ambazo zinazunguka na maofisa wa polisi ama tunaweza kusema ni goons ambao wamefunika nyuso zao, wanasimama tu juu, wanajitokeza hapa juu kwa sunroof, alafu unaona wanaanza kufyatua marisasi, wanaanza kutupa tear gas. Hapo ndio Kenya imefika, watazamaji wangu. Sasa hivi huu ni uchaguzi mdogo, hata sio general election. Maofisa zaidi ya 1000 walitumwa pale. Katika general election itakuwa vipi? Kwa sababu mambo ndio yatakuwa mabaya zaidi, sio kule Mlima Kenya na Nyandarua County ama Ol Kalou. Maeneo mengine hapa nchini Kenya kutakuwa vipi? Kwa sababu inaonekana hii serikali, watazamaji wangu, haitaki kushindwa. UDA haitaki kukubali kushindwa, inataka ionekane tu ndio mshindi, iendelee kushinda siku zote tu. Wananchi wa Ol Kalou wenyewe wameamua wanataka kiongozi fulani, lakini unaona uwepo wa hawa armed goons hapa Ol Kalou siku ya leo ambao wanaendelea kuzua fujo sasa hivi ni jambo ambalo linazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na utendakazi wa hii tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, IEBC. Ilisimama vizuri na ikasema ya kwamba itashirikiana na vitengo vya usalama, Inspector Jenerali wa polisi, wakatuma maofisa wa polisi, lakini sasa hawa maofisa wa polisi wako hapa, wamekuja kudeal na mwananchi, wamekuja kumvamia mwananchi, wamekuja kulinda kura, ama wamekuja haswa kwa nia gani hapa Ol Kalou? Kwa sababu vile vitu ambavyo tunavishuhudia sasa hivi ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Sasa hapa hata wale maofisa wa polisi ambao wamevaa uniform wanaonekana hawana kazi, wanawaangalia tu wale wengine ambao hawana uniform wakifanya vitendo vya unyama, wanatupa tear gas, wanafunga gate and they are walking freely, hata hawaogopi. Na hicho ndio kitu ambacho wananchi wanakataa. Walisema ya kwamba hawataki kuona any plain clothed police officer pale Ol Kalou, kwa sababu hawa ni maofisa wa polisi ambao hawawezi wakaaminika, ndio wanakuja kuleta fujo, ndio wanaleta ghasia, na ndio imeweza kufanyika sasa hivi. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Ol Kalou, watazamaji wangu, na kabla sija kuikia video, nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wewe! Hiyo ni mbaya sasa. Hiyo ni mbaya. These people are hawana shida. These people.
Unapiga harmless people.
Who are these people? Who are these people?
Why are you firing harmless people?
Hawana shida. Simamishwa kote. Who are these people?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli hali inazidi kuwa mbaya, mambo yanazidi kuchemka watazamaji wangu, na endapo mambo yataendelea kushuhudiwa hivi, inamaanisha kwamba by the time hizi kura zitaanza kuhesabiwa kutakuwa kumeharibika kabisa, na hata sijui zitahesabika vipi, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa deputy party leader wa DCP anawaambia wananchi kwamba msiende nyumbani, kaeni hapo, lindeni kura zenu. Ni nini hicho maofisa wa polisi ambao wamejifunika wanawazuia msikione kinatendeka huko ndani ya hizo polling station? Kaeni hapo, kaeni hapo mjue vile ambavyo kura zitahesabiwa mpaka dakika ya mwisho. Kwa kweli watazamaji wangu, leo UDA imefikwa mwisho. Hapa Ol Kalou sio Mbeere, hapa sio Malava, hapa watu wa Mlima Kenya wamesema enough is enough, na tunataka tutachagua kiongozi ambaye tunamtaka, sio kiongozi ambaye nyinyi mnamtaka. Unaona viongozi wa UDA sasa hivi vile ambavyo wamekaa mbali na Ol Kalou, hawataki kukaribia hapo, hakuna mtu anawataka Ol Kalou. Wabunge walianza kufurushwa asubuhi, wakaambiwa go out, hatuwataki hapa. Sasa hivi ni wananchi na IEBC ndio ipo ground. Alafu wale ambao wanaleta shida sasa hivi ni hawa maofisa wa polisi ama hawa goons ambao wamevaa sare zisizo za polisi, alafu wamejifunika nyuso na wako na bunduki. Nani ambaye anaweza kuauthorize goon akuje na bunduki ground isipokuwa tu ni serikali? Hawa ni plain clothed police officers ndio wana create hii tension yote kwa sababu wanafanya kazi wakishirikiana na wale wengine ambao wamevaa uniform. Hii inamaanisha kwamba hawa watu wote ni kitu kimoja. Nani ambaye anaweza kusponsor goons mpaka anawapatia Prado? Wanazunguka freely and the security officers wale wako pale hakuna kitu wanafanya. Inamaanisha they know what is happening in Ol Kalou. Mbona wanajifunika nyuso zao? Wanatumia tear gas. Nani ambaye anaweza kuingia na tear gas pale ground isipokuwa tu serikali peke yake kuna huo uwezo wa kupeana authority? So watazamaji wangu, tusipokuwa waangalifu hii nchi ya Kenya tutaitumbukiza kwenye fujo na ghasia mbaya zaidi kuliko hata zile za mwaka wa 2007. Haya mambo ambayo tunayashuhudia hapa sasa hivi Ol Kalou ni mambo ambayo hayastahili kufanyika. Wananchi walijitokeza wapige kura, wachague viongozi wao, the will of the people iweze kufuatwa, lakini unaona mambo sasa hivi yameanza kuharibika. Na kama uko pale Ol Kalou, mtazamaji wangu, hebu nielezee hali iko namna gani kwenye vituo mbalimbali ambako maofisa wa polisi ama hawa goons wanaendelea ku take over sasa hivi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.